J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.
Tuko na wadau wa soka kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo, kwa sababu tunafahamu kabisa juzi Young Africans alicheza akaweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union Tanga, lakini Simba Sports Club mnyama jana aliweza kupata sare katika dimba la Uhuru dhidi ya Namungo wakitoshana nguvu kwa bao 1-1. Kama ambavyo nimekujuza, niko na wadau wa soka. Father, heshima yako.
Asante mazazo. Jambo.
Jambo. Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
Naitwa Atibu Ali Sefu, mshabiki wa Simba Sports Club.
We Simba Sports Club mnyama wewe.
Mimi mnyama tena wa kutupwa.
Mnyama alialia.
Ni vibaya mno sana.
Sawa sawa. Tumeona wiki hii imekuwa ni ya moto sana kwenu. Tumeona toka mcheze na Young Africans watani wenu mkapoteza mabao 5-1. Matokeo yake mkamtimua kocha Robertinho. Jana pia tumeweza kushuhudia mkaweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo. Tumeona mashabiki wa Simba walikuwa wanazungumza kwamba hawamtaki Mangungu, hawamtaki Try Again. Hii ikoje hii?
Hii bwana, mimi nasema ni kweli, hatumtaki Mangungu, watu wageni katika kikosi chetu cha Simba Sports, unaona bwana. Kutokana na mambo wanatufanyia sisi hatujaridhika nayo kabisa yani. Sisi sio watu wa kufungwa goli 5 na Yanga Africa. Sisi ilikuwa kufungwa kama ni goli 1, 2-1, lakini sio goli 5. Hapa kuna mchezo ambao umechezeka ambao sisi hatuuelewi kabisa.
Wao mnahisi mchezo gani wana Simba?
Hapa kuna mchezo umefanyika wa ajabu ajabu hapo. Wewe golikipa ambaye ameshakaa miezi 9 bila kudaka, unataka kumwonyesha mechi chafu kama ile pale, unategemea kufanya nini? Miezi 9 mtu hajacheza golini, alafu mechi kubwa kama unataka kumpanga kucheza, unategemea atafanya kitu gani?
Lakini mbona hata na Namungo mmeshindwa kupata matokeo ya alama 3?
Sawa, unasikia bwana, kwa sababu wale walimu kwanza ndio kwanza wageni yani. Wamekabidhiwa timu juzi, jana wacheza mechi. Kwa hiyo kwa matokeo yale pale kidogo sisi tumeridhika nayo. Sio mabaya sana.
Kwa namna ambavyo Simba umeitazama ikicheza, kuna utofauti gani na Simba ya Robertinho?
Utofauti upo mkubwa sana yani. Utofauti mkubwa sana kwa sababu ukiangalia timu ya Robertinho na timu iliyocheza jana ina utofauti mkubwa sana. Kama ingekuwa Robertinho kwa sisi tushapotea ile mechi ya jana. Lakini kwa kutokana na jinsi walivyocheza jana wamejitahidi.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema, mnasema Mangungu hamumtaki wala Try Again hamumtaki, kwani wao ndo wanaingia uwanjani kucheza?
Hao wanaosema hivyo mashabiki wa Yanga tu hao. Ndio wanazungumza namna hiyo kupiga kipaumbele moja kwa moja. Unaona bwana.
Wao nadhani Mangungu akiondoka na Try Again Simba itabadilika, mtapata matokeo.
Kubadilika tabadilika. Kwa sababu kubadilika kwa wachezaji kwa timu ya Simba kutoka viongozi kutafuta wachezaji wa maana kukaa pale chezo mpira.
Lakini Mangungu si mlimchagua wenyewe wana Simba?
Sawa, mtu anaweza akachaguliwa kwa mazuri afu baadaye kama na mabaya yake. Yeye
Kwa kitu gani sasa kifanyike ndani ya Simba Sports Club?
akae pembeni ajiuzuru. Akae pembeni ajiuzuru, atafuta watu wengine wakae pale, washikilie jahazi.
Bosi unamwambia nini bosi?
Bosi bwana Mo. Bwana Mo ajitahidi kuangalia huu mchakato unaokwenda nao ni mbaya sana huu. Tutapotea kweli yani. Kwa hiyo angalie mapema kabisa haya maswala.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema mbona mnamgusa sana Mangungu, kwa nini hamumgusi Mo naye mumshtue kidogo?
Musa ana michuzi bwana. Yule timu bila hela haiendi. Timu bila hela haiendi. Sasa Mo akibakia pale, hela ipo. Kuna vitu atatusukuma sukuma sisi. Unaona bwana.
Lakini Mangungu ni mtu ambaye ni kama ni mwenyekiti tu au rais wa timu.
Kwa hiyo ana nafasi kubwa,
Hana nafasi kubwa.
mchango wake ni mdogo.
Mchango wake ni mdogo sana kwa wana Simba. Tumesajili nini safari sisi? Hakuna tulichosajili sasa, tumesajili uhuni tu ule. Wachezaji 12 tumepata wachezaji wa maana katika kikosi cha kwanza ni wawili tu ama ndio kueleweka. Waliobakia wote naona kama vile wanatuvuruga vuruga tu.
Jana tumeona Chama akaweza kutolewa, Saido akaweza kutolewa, wakaingia Moses Phiri pamoja na Jose luismiquissone. Tumeona Simba mmeweza kupata bao. Watu wengi walikuwa wanahitaji huduma ya Moses Phiri. Jana kiwango chake umekionaje?
Nimekiona kizuri. Alikuwa anakiua yule kocha aliondoka yule. Kutwa kumpanga. Kama ni yeye, kama kulikuwa mtu ambaye alikuwa anampangia timu, lakini kisana alipoonyesha mpira, akipata nafasi ya kucheza atacheza mpira mzuri.
Sawa, pia tumemwona golikipa Ayubu, mmemwonaje? Maana mlikuwa wana Simba kama mlimshamkatia tamaa hivi.
Mimi kuna mchezaji mmoja ambaye nashangaa sana kwa nini wampange hapa. Kuna goalkeeper ambaye mtu wa KMC yule. Anafanya nini pale Abeli? Unaona bwana? Unatupangia watu ambao kuna kipa pale mzuri kabisa. Anafanya nini? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa, neno lako la mwisho sasa kwa wadau ambao wanakutazama hivi sasa.
Mwisho wana Simba, yaliyotoka yaliyopita yamepita. Tugange ajayo. Tusihangaike na watu kutuamba sijui tukatufike tuchukue ubingwa tuchukue nini? Uongo. Tucheze mpira kwa mshikamano.
Asante sana.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?